Shemeji yako achomwa na jua hapa, ni wewe umejifungia ndani.
Nimejifungia, mlango ulikuwa wazi.
Kani umko wako? Yaani wewe inabidi ujiandae saa hizi urudi kwenu. Nikuja na shemeji yako. Sawa. Yaani shemeji yako kifupi anakuja kukaa hapa nyumbani. Mimi nitakuwa nakaa naye mimi mwenyewe.
Ah, hebu kuwa serious bwana. Kwa hiyo unanikataa mimi kwa sababu ya mwanamke?
Beka.
Wewe. Kwa wewe umemshauri waje?
Eh, Beka. Ongea na mimi. Sawa. Ongea na mimi lakini mali achana nao kama ilivyo.
Kwa Amadi leo unanikataa leo yani kwa sababu ya mwanamke yani leo unanikataa yani mchana kweupe sasa unanikataa.
Jiandae uende kwenu.
Kwa sababu gani wewe Amadi, kwa nini unifukuze mimi kwa sababu gani? Yani kwa sababu gani?
Sababu uone.
Geto tumepanga wote. Kila kitu tunalipia.
Mangana. Hapo usifoke hapa sio kwako. Humu ndani kodi hulipi? Utafutie la kula? Ngoja msingi, wewe jiandae ukaanze maisha yako huko. Mimi kufuga jitu zima nimechoka.
Niambie tu kama unanikataa.
Bana toka.
Amadi mimi naondoka.
Ondoka.
Utanikumbuka nakwambia.
Kwa wewe, kwa wema gani uliofanya bana?
Amadi mimi naondoka Amadi, utanikumbuka.
Nikumbuke kwa baba wa taifa. Eti. Toka.
Inshallah Mungu atanilipia.
Toka bwana.
Nguo zangu narudia nguo zangu ndani.
Toka, na kutoka mimi mwenyewe toka. Toka mwenyewe bwana.
Amadi, umesahau jana nimekutoka.
Beka toka jamani.
Tulia sasa Amadi, hebu ngoja sasa nikwambie kitu. Wewe Amadi, jana nitoka mimi kukupa 1000 yangu mimi nikakwambia utaongezea kwenye kodi. Leo wewe unanifukuza kwa sababu gani?
Yaani kwenye 27,000. Bado bili ya umeme unanipa buku inasaidia.
Kwa unadharau 1000. Mimi nilikwambia nyingine na tafuta nyingine. Dakika za mwisho wewe unanifukuzaje mimi yani?
Tangu asubuhi umeenda wapi? Umekaa tu na
Sawa, mimi naondoka hapa. Utanikumbuka nakwambia.
Sepa bana, sepa.
Utanikumbuka Amadi.
Sepa.
Usinisukume sasa.
Toka bwana, nikusukume nini humu wako, humu naangalia kwako humu.
Mimi naondoka Amadi, nakwambia utanikumbuka.
Ah, nikumbuka kwa baba wa taifa wewe.
Utanikumbuka Amadi.
Sema Beka sikia. Mimi na wewe hatujeshi kufikia huko, sawa? Sio kinyonge sana. Hii 10. Sawa, hii 10. Nenda katafute vyumba kwa mabondeni vya 2500. Upange. Ingine utaongezea mwenyewe. Au kuongezea na yeye apate hela ananilia. Ah, 10,200 ishika. Hii 10,200 itakusaidia huko mbele ya safari. Sawa. Acha mimi nile maisha ya shemeji yako.
Yaani kuanzia leo, yaani mimi sio ndugu yako kabisa Amadi.
So
Japo kama umenipa 10,200 lakini haisaidii.
Wewe bwana, hebu nenda.
10,200 nakula na udugu nafuta.
Nenda huko. Hela nikupe, bado na kelele upige. Hauna shukrani. Chukua nyingine Jamani.
Amadi mimi naondoka. Naondoka Amadi, utanikumbuka.
Nenda bwana.
Hapo usininyanyase kupitia hela. Unaweza kukurudishia tu alafu nikana nini?
Leta. Hiyo soda, yaani soda nimepanda mimi kwa sababu ya kuta Irani na nanilia. Leta hiyo hela uone.
Mimi naondoka Amadi, utanikumbuka.
Nenda bwana.
Umesikia? Kwa kitu nataka nilikuwa nataka nikwambie kuhusu huyo mke.
Wewe, umemjua lini? Leo tumemwona na wewe vipi?
Kwani bibi huyu nani?
Ah. Achana naye.
Chumba ndo hichi kama unavyokiona. Kiko vizuri nadhani.
Ni kizuri. Ni kizuri. Kwanza kina umeme?
Umeme upo. Umeme upo.
Maji. Maji kweli yuko kijijini.
Maji lakini hata hapo kwa jirani hapo unaweza ukawa unaenda unachota tu fresh.
Bei gani sasa hicho?
Hapa waga napangisha kwa 25,000.
25,000. Ah. Uweze kunipunguzia punguzia hapo?
Ah, waga ni 25,000. Sasa ukisema nikupunguzie itakuwa
Sasa fanya hivi, nipunguzie 5,000. Nipunguzie 20,000 yani ibaki 5,000.
Yaani wewe unalipia 5,000 kwa mwezi?
Hakuna. Tuongee tu biashara brother.
5,000 yani kupunguzia 20,000 ibaki 5,000.
Sasa 5,000 si ndio inakuwa ni pesa hata kuipata hatutosumbuana mimi na imani.
Hiyo 25,000 yenyewe ni kwa miezi mitatu.
Miezi mitatu afu zinazobaki na kaburi.
Yaani miezi mitatu ikiisha miezi mitatu unaanza kulipia moja moja.
Ah, ina maana naanza kulipia miezi mitatu.
Eh.
Sasa nitolee sasa hiyo 20 ibaki 5 hii hapo tumalize tena. Naweza kukulipa hata miezi 10 hapo tukamaliza kabisa.
Kumbe wewe hauna uhitaji na chumba sasa.
Fanya hivi sasa, haina shida hiyo 25 yako mimi nimekubali. Sasa Hapa leo sijatembea na hela hapa. Kwa Mungu ya begi kuna kama 10 hivi, nikutangulizia hiyo 10 advance. Hapo nyingine tutamaliza mdogo mdogo. Mimi si niko hapa.
Yaani lini sasa hiyo nyingine? Maana
Haina shida, mimi si niko hapa. Ndege wako maana ya nini sasa?
poa, kimradi tu ninachohitaji mimi ni uaminifu.
Yaani paka aliyenielekeza hapa alijua kabisa mimi ni mwaminifu, ndio maana akanileta hapa kwako.
Shida waga ni maneno hayo waga mnaongea, lakini uaminifu ndio naotaka mimi.
Ngoja nikupatie kabisa na hiyo. Hiyo 10 hiyo.
God have mercy upon us.
Uaminifu sasa.
Haina shida kaka.
Yaani ninachokihitaji mimi ni uaminifu. Ukiwa mwaminifu utaishi.
Haina shida kaka. Ngoja nichukue na begi langu kabisa niingie huko ndani.
Hamna shida.
Vipi, hamna wezi hapa?
Ah, waizi hamna. Wewe ni kuweka tu kufuli hapo.
Usije ukaniambia hamna wezi hapo, naweka tu begi unalipitia.
Mnaweka kufuli tu hapo inakuwa fresh.
Ah, haina shida.
God have mercy upon us.
Kuanzia leo mkataba mimi na wewe umeisha. Umekufa kabisa, utoke hapa kwangu.
Sasa baba mwenyewe unazingua. Miezi 7 tu ndo mfukuze kweli.
Yaani kuanzia uliponipa shilingi 10,000 mpaka leo, yaani kila siku kesho.
Mimi nilikwambia nifanyie kodi 5,000, wewe unang'ang'ania hiyo 25,000.
Ah? 5,000 hivi vyumba ni 5,000 unaviona?
Umeona sasa mpaka tunagombana.
Hem, toka bana hapa.
Sasa sisi vinaongeleka jamani.
Ah, hakuna bana, hem toka bana. Ah. Acha nichanganya sasa hizi.
Hebu naomba nipe miezi 2 za mwisho.
Yaani umeshindwa miezi 7. Miezi 7 umeshindwa kunipa kodi hata siku ya mwezi huo.
Hiyo wewe ndio umesababisha, ni kwa ajili yako.
Ah.
Shida yako baba nyumba, nilikwambia nifanyie kodi shilingi 5,000 ukakataa. Umeona sasa hadi tunagombana.
5,000 vipi? Hivi vyumba ni vya 5,000 hivi.
Nilikwambia nifanyie shilingi 5,000, mimi ningali nimeshakulipa.
Ah, hem toka bana.
Wewe unaniambia 25,000.
Kwanza usiniongeleshe, toka hapo.
Bana wewe naye kwa nyumba gani?
Ah, toka sasa ni ya kwako, ulichangia.
Ni nyumba kumnyanyasia mtu hiyo.
Ulichangia hata tofali.
Nyumba pagala hilo.
Wewe kwa nini ulitafuta sasa?
Bana nilikulumia tu kuja kupanga. Na ungenipangisha miezi 10 na ungekubali.
Kwa hela gani ungekubali
Unataka nini nikae miezi 10 hapo nisikulipe?
Na makofi ungekula pumbavu.
Hata miaka 2.
Unajua unaniona kama matako yako.
Chumba chenyewe ndio hicho hapa. Yule mshenzi hata alikuwa alipi kodi bana. Kuna umeme. Kwa hiyo kama una kativi kako nini unaangalia safi tu kabisa.
Sawa, ngoja nikaandae vitu vyangu jioni tukuje nihamie.
Hamna shida.
Alo? Uko wapi? Nyumbani? Njoo basi huku kwangu. Mume wangu hayupo. Wai basi mwanzo nimekumisi.
Wabeka. Ah, sio kwema sana mwanangu. Kwema kidogo ila sio sana. Shemeji yako aeleweke mwanangu, shamtilimbua mimi kaenda kwao, shamtimua kitambo. Kimekata. Yaani hey, bangi za kijacha bangi.
Kumanina.
Unajua unaniona kama matako yako.
Ndugu yangu nilikwambia wanawake sio watu.
Ni mbwa.
Mwanamke sio ndugu yako wewe.
Basi ndugu yako wewe.
Sikia, hebu tuongee serious tu ndugu yangu. Yule mwanamke unajua mimi siku ya kwanza nilivyomuona tu. Yule anahisi ana smartphone. Sasa wale wakianza kama mambo yao ya TikTok wale. Kule kule unakuta kwenye followers yake 50.
40 yote mabwana zake.
10,000 mabwana zako.
Hapo sasa unakosea hapo. Unaanza kunivunjia heshima sasa.
40 mabwana zake. 10 mabwana zako.
Hapo mwanamke sio rafiki yako. Mwanamke sio ndugu yako. Mimi nilikwambia ndugu yangu mimi, yani mimi ni rafiki yako ambaye yani hajakaa mtu atokee. Mimi sasa kwenye shida sasa tuko wote hapa. Kwenye lao ulikuwa naye peke yake. Umeona? Hivi yule mwanamke wako alikuwa anajua mimi kule napitia maisha gani? Alikuwa anajua yani zile siku ambazo mimi nimeondoka hapa kwako nyumbani kwetu. Alikuwa anajua kwamba yani kule mimi kodi natoa wapi ya kulipia kule. Nimeenda kule nimetafuta chuma, nimekuta chuma 25,000. Ambapo nilikuwa nimekaa hapa kwako, at least yani ulikuwa wewe unanisaidia kwenye kulipa pale na nini, tunasaidizana ile.
Beka.
Tulikuwa tunaishi vizuri. Kule hadi nimegombana baba mwenye nyumba, ni kwa sababu yake. Kwanza ningemkuta hapa, nilikuwa namgonga kweli kweli yani.
Beka. Umemaliza.
Sema usiwaze, mimi nimekuja hapa tutaishi wote, usijali.
Sasa kwa taarifa yako. Mimi hapa ndani shemeji yako yupo. Mke wangu yupo ndani.
Yaani maana yake hujaachana naye yani.
Sio yule unomjua wewe.
Mwingine.
Yule kwa Mkenya. Huyu hapa sasa. Sijui ni Mchina. Sijui mzungu. Sijui Mkorea.
Sasa wewe ungejua kama umeoa tena mwanamke. Sasa ulikuwa unanipigia simu kuniambia leo aje sasa.
Ngoja tu nimuite tuje umjue. Alafu kitokeo cha hapo changanya mbaliga.
Kwamba mimi umeniita kuja kunilingishia geto lako sasa.
Hey, mapenzi. Mapenzi. Mama watoto. Njoo mke wangu, njoo. Ulipokuwa unatoka hapa, nilikupa hela kuanzia maisha 10,400. Ile pesa ulipeleka wapi?
Hivi Amadi, umeniita uje unizalishe kwa mwanamke wako au lengo lako lilikuwa nini hasa? Maana inawezekana mimi nimekuja na mabegi. Yaani kulikuwa kuna haja gani mimi ya kunipigia simu kuniambia wewe upumbavu wako? Mimi nilikuwa najua unanipigia simu ili nije hapa ndugu yangu tuishi wote kama zamani.
Beka.
Sasa wewe kama umeoa kwa nini ulinipigia simu sasa Amadi?
Beka, nilipokupigia simu nilikuwa sina maana kama wewe uje hapa nyumbani. Nilipokupigia simu nilikuwa nakupa taarifa kama shemeji yako kaondoka. Kwani mimi nilikwambia uje hapa?
Sasa mimi sina pa kwenda, naenda wapi sasa?
Mke wangu. Salimia shemeji yako.
Shem mambo.
Nyoko, hii ndio chai wangu nyinyi.
Hii kwa bana kumesusa. Wewe wa kiume bana.
UTANIKUMBUKA tena.
Umesusa.
UTANIKUMBUKA Amadi, nakwambia.
Wewe wa kiume bwana.
UTANIKUMBUKA wewe.
Nenda bwana.